Ngoja tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu wakati tunasubiri wengine waje kujiunga na sisi kwa ajili ya kipindi cha leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kipindi cha leo. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo ipo kwa ajili ya kutuelekeza na kufanya yale ambayo ni sahihi wakati huu wa kuchambua maandiko matakatifu. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye yupo online na wengine ambao watatazama baadaye kwenye YouTube na kwenye site zingine. Inaomba neema yako imsaidie anayesikiliza aweze kuelewa kile ambacho maandiko yamesababisha kuandikwa, akakione katika uhalisia wake, lakini pia yakalete matokeo kwenye maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Wow, leo tunaendelea na Waebrania, uchambuzi wa kitabu cha Waebrania sura ya 4. Tumetoka pazuri sana. Niseme tu it is so amazing kusoma kitabu cha Waebrania. Ni amazing sana. Kuna mambo mengi mazuri sana ambayo tumekuwa tukiyaona na tumekuwa tukifurahia kumfahamu Kristo kwa namna moja nzuri sana kila tunaposoma maandiko. Ya jambo la muhimu ambalo tumekuwa tukiliona tangu siku ya kwanza, jambo la kwanza ambalo tuliona ni ufahamu wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo, kwamba hakuna namna ambayo tunaweza tukamfahamu Mungu bila kupata ufahamu kupitia ufahamu ulio ndani ya Yesu Kristo. The revelation of God the Father is through Jesus Christ the Son. Tumeona kwenye Waebrania 1 pale, tena mwanzo kabisa akielezea mpaka katika sehemu akaanza kuelezea uhusiano wa malaika na Yesu Kristo, na malaika akawa ametumeelekezwa kama mtumishi dhidi ya Yesu Kristo ambaye ni mwana. Alafu akazungumzia uhusiano wa mwili na baadaye akazungumzia ujumbe wa malaika na ujumbe wa Yesu Kristo, na namna ambapo kama ujumbe wa malaika ulikuwa ni wa muhimu sana kutilia maanani, na kila aliyovunja alikuwa anapata madhara ya kukataa au kuvunja au kuasi ujumbe wa malaika. Akasema ni zaidi sana madhara ni makubwa kwa kukataa kusikia ujumbe wa mwana ambao ni Yesu Kristo. Mbele yake tukaonyeshwa kwamba ujumbe wa malaika ilikuwa ni torati ya Musa au sheria ya dhambi na mauti. Baadaye mwandishi anaonyesha ya kwamba ule ujumbe wa malaika alipewa Musa. Baada ya Musa kupewa ule ujumbe, akaanza tena mwandishi kukompea au kufananisha Musa na Yesu Kristo, na akaonyesha kwamba Musa ni mtumishi wa nyumba ya Mungu au mtumishi wa kanisa la Mungu lilokuwa jangwani, lakini Yesu Kristo sio mtumishi wa kanisa la Mungu, lakini ni mwana au mrithi au mjenzi wa hiyo nyumba ya Mungu. Na tunajua nyumba ya Mungu ni kanisa au mwili wa Kristo au waamini. Baadaye tena akaanza baada ya kutofautisha Musa na Yesu Kristo, mwandishi akaanza kuzungumza juu ya taratibu za ibada. Alianza kuzungumza juu ya taratibu za ibada baada ya kuanza kuzungumza habari za kiti cha rehema au kiti, tukisogelee kiti cha rehema. Kwa leo nataka tuendelee pale ambapo mwandishi alikuwa anafananisha Musa na Yesu Kristo, na tunaingia sasa kwenye Waebrania 4 ambao ndio tunataka kwenda details leo. Haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuandika Yesu ni ufunuo halisi wa Mungu. Wow. Sasa tunaanza kwa kusoma kama tulivyokuwa tunafanya. Basi ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Mstari wa 3, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile vile vile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi ilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, maana yake Zaburi hapo, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama msifanye migumu mioyo yenu. Mstari wa 8, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Kwa hiyo anazungumza kwa nini tunaona kwenye Zaburi tena swala la raha linaletwa wakati limeshazungumzwa jangwani. Anaeleza maana yake hapa kwamba kama Yoshua angelikuwa amewapa raha kuwafikisha Kanaani, kusingekuwa na sababu ya kutoa ahadi tena ya kwamba wawe na imani au wasiasi ili wapate kuingia katika raha yake. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano wa huo huo wa kuasi kwao. Okay. Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Mstari wa 14, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Unaona anavyomtaja Yesu mwana wa Mungu, kasha prove kule. Na tuyashike sana maungamo yetu, kwa maana kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu, kwa kuwa hakuna kuhani asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mstari wa 16 na wa mwisho, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo ndio chapter 3 ina mistari, chapter 4 ina mistari 16. Sasa tuangalie mwandishi alikuwa na maana gani kwenye maelekezo haya. Kwenye Waebrania 3 tulimaliza kwa maneno haya. Tena ni akina nani aliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia katika raha, kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa mwandishi alimaliza Waebrania 3 kwa kuonyesha kwamba wale walioasi jangwani hawakuweza kuingia katika raha yake. Kwa kuna fundisho ambalo tunapata kwa kutumia safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Kuna fundisho la imani pale, na kwamba kuna wengine waliamini na wengine hawakuamini. Kwa sababu ya kuamini kwao waliendelea mbele, lakini wale ambao hawakuamini mizoga yao ilibaki jangwani. Maana yake walikufa jangwani kwa sababu ya kutokuamini. Mwandishi anatumia mfano wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani kama kufundisha fundisho la imani iliyo ya kweli na imani ya uongo, au kufundisha habari za kuamini na kutokuamini. Kutoamini nini? Kutoamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi hapa tunaona ikitaja kuingia katika raha yake. Kuingia maana yake Mungu akiwa amemaliza kufanya kile ambacho alikuwa ameforesee, ambacho Musa aliandika tangu kwenye kitabu cha Mwanzo, akiita Mungu akamaliza kufanya kazi yake, alafu akastarehe siku ya saba akaitakasa. Akasema baadaye Musa tunaona akiweka kwenye Torati kama sehemu ya kusherekea Sabato au siku, wengine baadaye wakaita siku. Lakini ilikuwa inazungumza ukamilifu wa kazi ya Mungu ambayo imetajwa tangu Mwanzo 1:1. Hiyo sehemu ya kuelezea Sabato na raha ya Mungu tutaipangilia siku ya kufundisha yenyewe tu. Lakini nitaka uone kwa lugha rahisi, kuingia katika raha yake maana yake ni kuamini kazi iliyokamilishwa na Mungu. Mungu kustarehe maana yake ni kuiona kazi aliyoifanya kuwa ni njema, ndicho anachomaanisha.
Na kazi aliyoifanya Mungu ni kumkomboa mwanadamu, ambacho ndicho tunachoona ufunuo wake baada ya Yesu kufa na kufufuka. Ni kazi ambayo Mungu ameendorse as my best work, ambayo ni kazi ambayo Mungu anaita hii ni kazi yangu, kazi ya kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana yake sasa Yesu anaingia katika kutukuzwa kwake, anaingia katika utukufu wake ambao tunajua ni maisha mapya ndani ya mwamini. Ndicho ambacho tunakiona pale. Kwenye Waebrania 4 anazidi kupanua fahamu ambao ameanza kutaja kwenye Waebrania 3 juu ya kuingia katika raha, kuingia to entering into God's rest. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi kuingia katika raha, hiyo raha nimeita rest, actually Kiingereza inatumia neno rest yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana yake asiwepo mmoja wenu mtu asiye na imani kama wale ndugu waliokuwa jangwani. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa. Kwa hiyo Musa alihubiri pia jangwani na watu waka ignore au waka reject mahubiri ya Musa. Ndio maana amesema sisi nasi tumehubiri habari njema kama vile hao. Kwa hiyo Musa alihubiri habari njema jangwani. Wakatokea watu wa aina mbili, waliokubali na waliokataa. Waliokubali ndio walioendelea mbele kuingia Kanaani. Waliokataa ndio mizoga yao ilibaki jangwani. Hiyo inatufundisha kwa mfano huo ya kwamba is more dangerous kumreject Yesu Kristo, is more dangerous kukataa msamaha ulio ndani ya Yesu Kristo, is more dangerous kukataa upendo ambao Mungu ameutoa bure kwa njia ya Yesu Kristo. Kukataa ni kupoteza, kukataa upendo huo ni kupoteza, which is mwandishi anasema, mwandishi wa Ibrania anasema tusije na sisi tukawa kama wao kwa kukataa kile walichokikataa, badala yake tukubali kile ambacho Yesu amekileta. Kumbuka anawasaidia kwa kuambia Yesu ni zaidi ya malaika, Yesu ni zaidi ya Musa, Yesu ni zaidi ya Yoshua, kwa sababu Yoshua alikuwa anawapeleka katika raha akijua Kanaani ndio raha yake, lakini kiukweli Kanaani ilikuwa ni lugha ya picha ya uzima ndani ya mwanadamu, raha ya Mungu, uzima, ukamilifu wa ukombozi wa mwanadamu ambao unaleta uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Sasa unachokiona ni kwamba mwandishi anaweka alert ya kwamba hata sisi tunapohubiriwa injili leo, wanaweza wakatokea watu wa aina mbili, watu kama waliofia jangwani, watu kama waliofika Kanaani. Ndicho ambacho anajaribu kutuonyesha hapa. Anasema sisi na sisi tumehubiriwa habari njema kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyana na imani ndani yao. Maana yake hawakuliamini, walikuwa na mioyo migumu. Kwa anasisitiza kwamba Wayahudi waliokuwa jangwani walishindwa kuingia katika raha au kuingia katika ile ahadi ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Haleluya. Mstari wa 3 anasema maana sisi tulioamini tunaingia katika raha yake, kama vile alivyosema, kama nilivyowapa kwa hasira yangu. Anazungumza habari za jangwani, hawataingia rahani mwangu, they will not get enter into my rest. Ijapokuwa zile kazi limalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha rahisi, ahadi unachokiona kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, unaona ukamilifu wa kazi ya Mungu, na Mungu akisema akaingia katika raha yake. Ilikuwa ni portray. Kumbuka kwenye Agano la Kale kuna vivuli na mifano ambao vinafunuliwa kwenye Agano Jipya. Kusema Mungu alimaliza kazi yake ilikuwa ni prophecy ambayo aliandika Musa kwa habari ya kuzaliwa upya ndani ya Kristo, au kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ambao unaleta ukombozi wa mwanadamu. Kazi ambayo kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu aliiona na akarizika nayo. Kumbuka tulisoma kwenye Luka 24 ya kwamba Yesu wakati anazungumza na Kleopa wakati wanaelekea Emau, alianza kuelezea habari za ukombozi wa mwanadamu tangia mwanzo. Ndio maana amesema Musa aliandika habari zangu. Anasema tangu Musa na manabii wote. Alipoenda kwa wanafunzi akaongeza tangu Musa, Zaburi na manabii wote. Kwa hiyo huko kote kulikuwa na fundisho la kazi kamilifu ya Yesu Kristo ambayo linapatikana kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutapata muda wa kuchambua kitabu cha Mwanzo 1. Kwa hiyo unaona kitu ambacho mwandishi analeta hapa ya kwamba in the beginning, huu habari za wokovu huu ulikuwa umeshawekwa wazi kwamba hiki ndicho kitu ambacho natakiwa kuweka imani kwetu. Kwa hiyo Yesu alikuja kutimiza ahadi ya Mungu, the most important dream of God to save men, human being, kusaidia kuokoa binadamu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba hiyo kazi ilimalizika tangu zamani.
Katika kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, in the beginning, hapo mwanzo, hiyo kazi ilishakamilika. Maana yake utimilifu wa hiyo kazi tunaiona ndani ya Yesu Kristo. Kwa Musa aliandika habari za utimilifu wa kazi, habari za ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu Musa. Maana yake tunajua vitabu vya Musa ni Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Walawi, Hesabu, sijui nimeacha ipi, viko vitano. Kwa anasema, kwa anaongea na waamini, anasema sisi tulioamini tumeingia katika raha yake. Lakini anasema aweke alert, asiwepo mmoja wapo ambao wako katikati yetu ambao hawajaamini. Kumbuka hata walipokuwa jangwani, Musa alipokuwa anaongea, sio wote waliokuwa wanaamini. Kwa kusikia injili na kuamini injili ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine wanasikia inakuwa kama entertainment, kuna wengine wanasikia inakuwa kama joka, yani vitu vya kujokes, vitu vya kudharau. Kuna wengine wanaipokea na inawabadilisha maisha yao. Wanasema this is a reality. Wanafungua mioyo yao, ile injili inawasaidia. Hao watu Paulo mwandishi anapoandika, sijui kwa nini namuita mwandishi wa Waebrania Paulo, mwandishi wa Waebrania anapoandika anaonyesha alert ya kwamba if kama katikati yetu kuna watu wasioamini, maana yake anaonyesha jinsi anavyotamani kila mtu aamini, kwa sababu mtu asipoamini anapotea mazima, tunakuwa tumempoteza. Kwa hiyo hataki mtu yeyote apotee. Ndio maana kwenye 3 pale kule nyuma anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa anasema kama tuki-ignore wokovu ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo, tunafananishwa na watu waliokataa kule jangwani habari za injili aliyokuwa anahubiria Musa, ukweli ambao Musa alikuwa anahubiri kwa habari ya Mungu wakaukataa, tutaingia katika ubaya kama wao. Lakini good news ya kwamba tumepokea injili hii, sisi ni watu wa imani, kwa tumeingia katika raha yake kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo. Tunakubali ya kwamba kazi aliyofanya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kutuokoa sisi. Tunakubali ya kwamba kazi aliyofanya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu. Tunakubali ya kwamba kazi aliyofanya Yesu Kristo ni Mungu aweze kutuhesabia haki. Tunakubali ya kwamba hakuna msamaha katika mwingine zaidi ya ule ambao uko ndani ya Yesu Kristo. Tunakubali ya kwamba udhihirisho wa upendo wa Mungu unapatikana ndani ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunakubali ya kwamba tumehesabiwa haki kwa sababu ya kazi hii kubwa. Tunakubali na tuna uhakika kwamba tunapendwa na Mungu kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo. Kinyume na hapo, hakuna uzima katika mwingine, hakuna wokovu katika mwingine, hakuna msamaha katika mwingine, wala katika jitihada zetu zingine za aina yoyote. Ndio maana wale waliotoka kupeleleza nchi walipotoa habari 10 wakakataa, wakasema no, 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 no. Kweli ile nchi ni mbaya na hatutaweza kuirithi kwa sababu wale watu ni majitu na sisi tukajiona mapanzi na ndivyo walivyotuona, kwa hiyo tumekwisha. Wakadeclare ya kwamba we are not capable. Lakini wale watu wengine hawakuangalia capability yao. Matokeo yake wakahubiri kitu cha tofauti. Wakasema jamani, ile nchi ni nzuri, ni kweli kuna changamoto katika uingiaji wake, lakini good news, tuna Mungu ambaye ametuahidi. Kwa kila ambacho Mungu alisema, wao walikiamini na kuona kwamba ni halisi. Hata leo kuna watu wanaamini kazi ya msalaba, kazi aliyofanya Yesu Kristo kama ni halisi. Hawawezi kuongeza maji wala kupunguza uthamani wake. Hao ndio watu walioingia katika raha yake. Watu ambao wanakubali ya kwamba bila Yesu mimi siwezi kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Bila Yesu na mauti yake na kufufuka kwake mimi siwezi kuwa na maana yoyote kwa habari ya uhusiano wangu na Mungu. Kwa hiyo mtu wa aina hiyo anaishi kwenye confidence moja tu: wokovu ni kazi kamilifu ya Mungu ambayo imeniokoa mimi. Wale wengine waliokuwa jangwani, wengi wao walikataa. Wale 10 walikataa, na wale wengine wakachukua udongo wakajimwagia kichwani, wakalaani na kuongea utumbo na kumsema vibaya Musa na kukataa maneno yote ambayo Musa alikuwa amewaahidi ya kuambia Mungu amesema tunaenda kuingia kwenye nchi ya Kanaani. Kwa wakakataa kabisa na ikawa issue sana kwao. Ndicho ambacho mwandishi anasema, jamani, tuangalie sana. Wale ndugu walipewa habari njema kama sisi, walihubiriwa habari njema kama sisi, wenyewe wakariot, wenyewe wakapingana nayo kwenye Kutoka. Anasema wakiwa jangwani walifanya fujo nyingi sana, ikawanyima wao kuingia katika raha.
Mwandishi anasema bless us, be careful. Nafikiri hata mimi inabidi niwaambie we have to be very careful namna tunavyoibeba kazi ya Yesu Kristo, namna tunavyoibeba utimilifu wa kazi ya Mungu ndani ya Yesu Kristo, namna tunavyoiheshimu hiyo kazi iliyofanyika. Kwa sababu maana ya Ukristo ni kuheshimu kazi ya Kristo. Mkristo yeyote asiyeheshimu kazi aliyofanya Yesu Kristo anaitwa Mkristo tu kwa jina, lakini he is not living Christian standard. Christian standard ni habari ya Yesu kufa na kufufuka kwa ajili yetu, ambao kwa hiyo tunapata ondoleo la dhambi. Nimeshafundisha huko nyuma vizuri sana. Tunapata msamaha wa dhambi, tunapata ondoleo la dhambi, tunapata uzima wa milele, tunapata Mungu kukaa ndani yetu, ahadi ya heaven on earth, God dwelling in a man, Mungu kuishi ndani yangu. Hiyo inatupa confidence ya kwamba uwepo wa Mungu sio tukio la kuvuta. Tukiimba wimbo uwepo wa Mungu ndio unakuja. Actually tukiimba wimbo hatuvuti uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu uko ndani yetu, kwa sababu sio kazi ya wimbo. Wimbo hauwezi kuvuta uwepo wa Mungu. Wimbo unatufanya sisi kumwabudu Mungu tunayemjua ambaye anaishi ndani yetu. Wimbo haufanyi sisi tuanze kusikia uwepo. Nasikia uwepo sasa. That can be emotional. It's not bad kuwa emotional about the God that you have. Lakini haikupi uhalisia kwamba sasa kwa sababu ya huu wimbo Mungu ndo ameshuka. Yesu siku ile ulipoamini Mungu akaweka makao ndani yako. Ndio maana wewe ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu, hekalu la Mungu ambapo Mungu anakaa ndani yako. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameiweka vizuri sana kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa this is true to us. Hapo ndipo tunaposema tunaamini. Tunaamini ya kwamba kwa ajili ya hiyo kazi sisi tunao uzima wa milele. Sisi tuna maisha ya Mungu ndani yetu. Sisi tumekubaliwa na Mungu. Tukianza kuomba, hatuombi kumvuta Mungu, tunaomba kwa sababu tunaye Mungu. Tukienda kukusanyika, tunaenda kukusanyika kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tunataka kusikia habari za baba yetu kwa undani zaidi. This is a glorious gospel. Kwa anasema, kwa hiyo kwenye mstari wa 4 anasema kwa maana amenena siku mahali fulani Mungu alistarehe siku saba, siku ya saba. Anaposema mahali fulani maana yake anazungumzia Mwanzo 1, Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Hapo sio kwamba Mungu amechoka. Kustarehe hii ni kusize. Neno la Kiebrania hapa lina tafsiri ya kusize, maana yake kuacha, kuseto pale alipomaliza kazi yake, akasema wow, it is good nilichokiumba, it is perfect. Kwa Mungu aliacha kazi yake, maana yake alikuwa amemaliza kazi yake kwa lugha rahisi. Na hapo anaposema hawataingia rahani mwake, baadaye mstari wa 5 anasema hivi, na hapo napo hawataingia rahani mwake. Kwa mwandishi anaposema hawataingia katika rahani mwake, maana yake hawataingia katika kazi aliyomaliza Mungu kufanya ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka kule kwenye Mwanzo imezungumzwa kama ahadi ambayo imekuja kutimizwa kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa mwandishi alikuwa ameunganisha mambo mawili. Alikuwa ameunganisha Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili, ambao Mungu alistarehe baada ya kazi yake yote, the Sabbath, the rest of God, na Zaburi ya 95 mstari wa 7 hadi 11 ambayo Daudi alikuwa anazungumza habari za kuingia katika raha yake hata baada ya kufika Kanani. Kwa hiyo Kanani ilikuwa ni mfano wa kuingia katika ukombozi wa Mungu, kukomboa mwanadamu, which is kwa sababu Mungu alikuwa anafundisha mfano, walipofika Kanani bado wakaonyeshwa kuna kitu kingine, kwa sababu all through Genesis mpaka Malaki ilikuwa ni fundisho la imani. Kwa unaweza ukafikiri sasa walipofika Kanani wakasema tumefika kwenye raha ya Mungu. No, it was a language. Ni kama walipojenga hekalu wakasema sasa Mungu anakaa ndani huku. No, Mungu alikuwa anazungumza habari za mambo yatakayokuja baadaye. Walipojenga hema ya kukutania akasema sasa Mungu anakutana na wanadamu, mbingu na nchi zimekuja pamoja. Anasema no, nazungumza habari ya mambo yajayo. Kwa hata baadaye, baada ya kufika Kanani, bado mwandishi alikuwa anazungumza habari za mambo yajayo yatakayokuja kutimizwa ndani ya Yesu Kristo. Ndicho ambacho mwandishi anafanya hivyo kwa kutembelea kule maandiko ya Agano la Kale, Mwanzo 2 na Zaburi 97, 95 mstari wa 7 hadi 11. Bwana asifiwe. Kwa ukienda kwenye Mwanzo, kama tungesoma hiyo Mwanzo 1 inasema, Mwanzo 2:1 inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, Akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Kwa kwenye Mwanzo 1 kuna somo kubwa la imani kwenye ambayo sio uumbaji tu kama wengi ambao tunafikiri all about creating dunia, nchi na mbingu na nchi na wanyama na nini, lakini kuna fundisho la imani kwenye hiyo kazi inayoonekana kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndio maana mwandishi wa Waebrania ananukuu Mwanzo 2:1, alafu ananukuu tena hiyo raha au starehe au sabato kwenye Zaburi ya 95 mstari wa 7 hadi 11, na anakuja kuexplain ya kwamba hawakuingia katika raha yake, na baadaye hiyo raha iliendelea kutamkwa. Kwa raha ya Mungu iliyo kwenye Genesis 1 imekuja kutimilika baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka. Haleluya. Kwa raha ya Mungu kwa lugha rahisi ni ukamilifu wa kazi ya ukombozi katika Yesu Kristo. Kwa Mungu, Musa aliandika kwenye kitabu cha Mwanzo. Nimeahidi kwenye magrupu kwamba nitaandika article kuzungumza raha ya Mungu iliyozungumzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Mstari wa 6 anasema, basi kwa kuwa neno lile limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Hii zamani anazungumzia walihubiriwa zamani, walihubiriwa jangwani. Mwandishi wa Zaburi anazungumza habari za jangwani. Anasema kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watakaoingia baadaye, na wale waliohubiriwa habari ile zamani wakaikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Mstari wa 7, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi, maana yake ni Zaburi hiyo 91. Namna hii, leo kama ilivyo neno tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu mioyo yenu. Maana yake muwe watu wa imani, ipokeeni imani hiyo. Mstari wa 8 anasema, kwa maana Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Kwa raha ambayo Yoshua aliwapa haikuwa raha kamili, ilikuwa ni lugha ya picha ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana baada ya Kanani, Zaburi inatamka tena waingie katika raha yake, wasifanye mioyo yao kuwa migumu. Kwa it is a future tense, ilikuwa ni kitu cha kuja baadaye. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema, basi imesalia raha ya Sabato, Sabbath rest kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo mwandishi wa Zaburi alipokuwa anazungumza habari za raha ya Sabato, alikuwa anazungumza kitu kinachokuja baadaye. Kwa anasema aha, kumbe kuna kitu kimesalia. Mbali na kwamba watu walifika Kanani, lakini kuna kitu kinachozungumzia kinachokuja baadaye, ambayo ni raha ya Sabato, in the rest of God, in the Sabbath of God, ambayo tumesema huko juu maana yake ni nini. Anasema kwenye mstari wa 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Kwa hiyo anazungumza kutokea kwenye Zaburi ya 95 mstari wa 7 hadi 11 ya kwamba tufanye bidii kuingia katika raha hiyo. Bidii gani inahitajika nini? Bidii gani inayohitajika hapa? Ni kuamini. Kwa nini? Kwa sababu wale walikosa kuingia kwenye raha kwa kutokuamini. Kwa hiyo bidii ya kuingia katika raha ya Mungu ni kuamini. Bidii ya kuingia katika raha ya Mungu ni kuamini. Naomba ieleweke hivyo. Bidii ya kuingia katika raha ya Mungu ni kuamini. Wale waliokuwa jangwani hawakuingia katika raha, matokeo yake mizoga yao ilibaki jangwani kwa sababu hawakuamini. Ndicho anachoonyesha hapa. Tufanye bidii kuingia katika raha ile, asije mtu yeyote akaanguka kwa mfano huo. Angalia, kwa mfano huo huo wa kuasi. Kwa hiyo mfano wa kuasi tunaofundishia imani ni mfano wa kuasi wakiwa jangwani. Kwa anasema na sisi tusije tukawa kama wao. Tunaposikia injili tuipokee. Tunaposikia habari za imani tupokee. Tusije tukawa mfano wa wale ndugu ambao ilibidi wafie jangwani. Kwa anaweka alert nzuri sana hapa. Tufanye bidii. Bidii tumesema bidii gani? Kuamini. Kwa sababu walipoasi au walipofanya mioyo migumu au walipokataa kuamini, mizoga yao ilifia jangwani. Mizoga yao ilibaki jangwani. Mstari wa 12. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ni kama mwandishi anaanza mada nyingine, ni kama mwandishi anachokifanya hapa, anaonyesha ya kwamba kilichozungumzwa tangu Genesis, tangu mwanzo, ni kitu cha ukweli kabisa, na hilo ni neno la Mungu. Na anaonyesha ya kuwa neno hili la Mungu linaweza kutambua ya kwamba umeamini au hujaamini. Kwa haiangalii cha mtu. Naomba uelewe vizuri hapa.
Haiangalii cha mtu, ni upanga ukatao kuwili. Kwa maana kwamba waliokataa jangwani, walipokataa wakapatwa na madhara. Ni kwa lugha rahisi, hata watakaokataa leo watakuwa vile vile kama wao. Maana yake hawataingia katika raha ya Mungu. Kwa the same thing inazungumza. Neno la Mungu haliangalii wakati. Naomba uelewe vizuri. Anasema neno la Mungu li hai hata sasa, halijafa. Genesis ilikuwa sawa, Kutoka ilikuwa sawa, kwenye Zaburi ilikuwa sawa, kwenye Waebrania tunaposoma bado ni sawa. Kanuni ile ile. Ukiamini unaingia katika raha yake, usipoamini hauwezi kuingia katika raha yake. Ukiamini unapata uzima wa milele, usipoamini upate uzima wa milele. Neno ni lile lile. Aliangalii sura ya mtu. Linaweza kupita kwenye sehemu yoyote na kumdisplay mtu ambaye ni mwamini na ambaye sio mwamini. Ndicho anachozungumza. Kumbuka huku mbele amezungumza masuala ya imani. Hakuna topiki mpya hapa. Anazungumza masuala ya imani. Kwa kuamini ndipo kunapomfanya mtu atoke katika hofu ya utumwa. Anaingia katika raha ya Mungu. Anaingia katika ushirika na Mungu. No faith, no relationship. Usipoamini kazi aliyofanya Yesu Kristo, hauwezi kuwa na mahusiano ya aina yoyote na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umeweka kiambaza mbali na Mungu. Na pale unapomkataa Mungu ndipo unapopatwa na madhara kama waliopatwa na wao wakiwa jangwani, wakapoteza uhai wao jangwani na hawakuweza kuingia Kanaani. Kwa ilikuwa ni lugha ya matokeo ya kuwa na imani na matokeo ya kutokuwa na imani. Ndicho ambacho nazungumza hapa. Kwa neno la Mungu haliangalii. Kila mtu akiletwa mbele ya neno la Mungu, akihubiriwa Injili, inampima, inamcheki, anajua, inajulikana kwamba anaamini au haamini. Ndio maana kuhubiri Injili ni kuwa display watu kwenye neno la Mungu, kwenye kweli ya Mungu, ambao kati ya hao watu tunapata watakaoikataa na watakaoikubali. Watakaoikubali kweli ya Mungu wanaingia katika uzima wa milele, wanaingia katika mahusiano na Mungu, wanafanyika wana wa Mungu. Watakaokataa, they are doomed. Matokeo yake, mshahara wa dhambi zao ni mauti. Kwa hiyo mauti ni matokeo ya kukataa wokovu wa Mungu. Mauti ni matokeo ya kukataa upendo wa Mungu. Mauti ni matokeo ya kukataa kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Ni kushindwa kuingia katika raha yake. Matokeo yake, ukiasi, mzoga wako unakuwa jangwani kama wao. Maana yake unapotea mbali na uwepo wa Mungu. Sasa matokeo yake ni magumu sana. Kwa imani sahihi ndiyo inayosababisha watu wawe na mahusiano na Mungu. Na imani sahihi iko katika kuamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kile ambacho Yesu amekifanya ndani yako ni kazi ya maana sana. Ni kazi ambayo Mungu akiona anastarehe. Ndio maana Mungu akiona kazi ya Yesu Kristo anakuita wewe ni mwanangu mpendwa, kwa sababu yule aliyekufa na kufufuka sasa anaishi ndani yako kwa Roho wake Mtakatifu. Mstari wa 14 anaanza kitu kipya kidogo. Anasema basi iwapo tunaye kuhani aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Naomba uwe alert kidogo hapa. Mwandishi anasema tunaye kuhani aliyeingia katika mbingu. Huu ni mfananisho. Zamani makuhani walikuwa wanaingia katika hekalu. Tena walikuwa wanaingia patakatifu patakatifu kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa Yesu ameanza kuzungumziwa hapa kwa mfano wa makuhani wa Agano la Kale. Kwa mwandishi amemaliza kuzungumza habari za malaika, habari za Musa, habari za Yoshua. Sasa anaingia kuzungumza habari za makuhani. Kwa kuna comparison ya nne inakuja. Jesus against priest of the Old Testament scripture. Yesu dhidi ya makuhani wa Agano la Kale. I like that. Nafurahi na enjoy sana naposoma hichi kitabu kwa sababu mwandishi anaenda akipukunyua, akiondoa kitu kimoja baada ya kingine kinachoondoa imani kwa watu. Kwa watu waliokuwa wameweka imani zao juu ya malaika, amedili nao kwa kuambia no, hakuna imani juu ya malaika, kwa sababu malaika ni watumishi, lakini Yesu ni mwana. Anaenda mbele anasema no, hatuna imani, hatuweki imani yetu juu ya Musa. Sababu Musa ni mtumishi kwenye nyumba ya Mungu, lakini Yesu ni mjenzi.
Anaenda anasema tusiweke imani yetu juu ya Yoshua. No, kwa sababu Yoshua alikuwa anazungumza ahadi ambayo hata yeye mwenyewe hakuwafikisha watu, kwa sababu Yoshua aliwafikisha watu Kanani, lakini kama Kanani ingekuwa ni ahadi ya Mungu, basi Daudi asingesema katika Zaburi ya 95 ya kwamba leo kama mtaisikia sauti yake msifanye mioyo yenu kuwa mgumu. It means baada ya kufika Kanani, Waisraeli bado walikuwa na haha kutafuta raha ya Mungu. Unaona anachozungumza. Namba 4, anaanza kuonyesha sasa kazi ambayo makuhani walifanya kwa sababu ya dhambi za watu. Kumbuka, anataka kumdisplay Yesu Kristo. Anataka kumuonyesha Yesu Kristo kama njia pekee, njia pekee above all. Njia pekee ya kumpendeza Mungu, njia pekee ya kumjua Mungu, njia pekee ya kupata ufunuo wa Mungu, njia pekee ya kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo anatumia watu wa Agano la Kale kudismantle angels, kudismantle mtazamo juu ya Musa, kudismantle mtazamo juu ya Yoshua, na hapa anaanza kuzungumza habari za makuhani. Kwa anaingia sasa kwenye hekalu kuzungumza kazi za hekalu. And this will be very interesting. Maana hapo tunaanza kumuona na Melkizedek akizungumzwa kwa nguvu sana. Tunaanza kumuona Haruni akitajwa kwa nguvu sana. Tunaanza kumuona kondoo, mbuzi, wale wanaochinjwa kwenye majengo ya hekalu walikuwa na maana gani? Wataanza kuzungumzwa kwa nguvu sana. So it's going to be amazing. Hiki kitabu ni amazing book. Naitaga amazing, amazing books. Ni kitabu cha ajabu sana. Kwa anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu, kwa anazungumza. Aha, kwa hiyo Musa alipotaja, Daudi alipotaja habari za kuingia katika raha yake. Now let's continue, tuweke sawa. So unajua Daudi ndiye aliyejenga hekalu, ndiye aliyemwambia mwanae aliyetaka kumjengea Mungu hekalu, alafu baadaye tunajua alikusanya utajiri mwingi, alafu ile hekalu likajengwa na kwa mkono wa Suleiman, alafu sasa kazi za makuhani zikawa zinafanyika kule ndani. Now let's talk about makuhani. Ndicho ambacho mwandishi anatuleta hapa. Very good arrangement yake ilivyokaa. Makuhani walifanya nini? Lakini hapa anamfananisha Yesu na kuhani mkuu. Umeona? Je, kuhani mkuu Yesu na wale wengine wakoje? Anasema hivi, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa anaanza kuelezea huyo kuhani, anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yote yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Anazungumza habari za kuhani mkuu anaitwa Yesu Kristo, ambaye yeye hakuingia hekalu lililojengwa kwa mikono ya binadamu, aliingia mbingu, aliingia katika mbingu. Nataka uone hiyo tofauti ya makuhani wale walikuwa wanaingia kwenye mikono, kwenye majengo yalijengwa mikono ya binadamu, lakini kuhani mkuu Yesu Kristo aliingia katika mbingu na alikuwa ametoka katikati ya wanadamu. This is very powerful. Tumesoma huko nyuma ya kwamba alitoa asili ya mzao wa Ibrahim, amefananishwa na ndugu zake katika mfanano huo ya kwamba alishinda dhambi kwa kufuka kwake, kwa kufa na kufuka kwake. Yesu alishinda dhambi akiwa katika mwili wake, na huyo ni kuhani ambaye ameingia mbinguni, ameingia katika mbingu na wala hakuingia katika hekalu iliyojengwa na mikono ya binadamu. Kwa anaanza kumtambulisha Yesu kama kuhani mkuu. Ndio maana anaanza kutaja kinachoitwa kiti cha rehema. Anasema mstari wa 16, anasema hivi, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji haya ni yapi? Note that. Mahitaji haya sio maombi ya Mungu naomba mume, Mungu naomba nyumba, Mungu. Hapa hakuna mambo kama hayo yaliyozungumzwa kabisa hapa. Mahitaji ya mwanadamu kwa mazingira haya tangu tuanze moja ni nini? Mahitaji ya mwanadamu ni kuingia katika raha ya Mungu. Mahitaji ya mwanadamu tangu tuanze moja ni kuwa na uhusiano na Mungu. Ni kuepuka mambo ambayo wengine walipatwa nayo jangwani. Haya ndio mahitaji yanayozungumzwa hapa. Kwa kwenye huu muktadha tunapewa rehema tunaposogelea kiti cha neema ambayo inasaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji gani yako wazi tangu tutoke huko mbele? Kwa nafikiri ni muhimu kwa sababu ameanza kuzungumza habari za kuhani.
Ni vyema tuanze kucheki mlango unaofuata. Kuna mambo nataka tuangalie kwenye mlango huu unaofuata. Kwenye huu mlango unaofuata nataka tuone baadhi ya mambo. Sura ya 5. Sura ya 5 nataka tuipitie sura ya 5 kidogo. Naona tuna dakika kama 10 na hivi. Tupitie sura ya 5 kidogo. Kwenye sura ya 5 anaanza kwa kusema, maana kila kuhani, kumbuka amemtaja kuhani mkuu Yesu Kristo, ambaye yeye hakuingia kwenye majengo yaliyojengwa kwa binadamu. Yeye ameingia kwenye mbingu, ameingia mbinguni. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu. Umeona eh? Katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Aha, kwa Yesu aliyekuwa ameingia mbinguni, na yeye kama kuhani mkuu aliingia katika mbingu. Kama yeye ni kuhani mkuu, alikuwa amebeba nini? Bila shaka alikuwa anafanya kazi ya makuhani wa kawaida, ni kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa makuhani walipokuwa wanaingia kwenye hema ya kukutania au kwenye temple, kwenye hekalu, walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Kwa Yesu naye ni kuhani mkuu ambaye alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Anasema aweza kuchukuliana kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Kusema Yesu alikuwa katika hali ya udhaifu ni kuzungumza kwamba Yesu alikuwa katika mwili wake. Maana yake alikuwa mwanadamu kama shemeji, alikuwa anasikia maumivu kama mimi, alikuwa akipigwa msumari anasikia, alikuwa akipigwa ngumi na waliokuwa wanampiga ngumi na kusema tabiri kama nani amekupiga ngumi ikiwa wewe ni nabii. Ni kweli alikuwa anasikia maumivu. Alipochomwa mkuki ubavuni akusema he, nasikia maji yanatoka huku, hii damu ya nani? Alikuwa anahisi maumivu kabisa kabisa kabisa. Kwa alikuwa na hali ambayo anafahamu ubinadamu 100%. Ndio maana akasema alitolewa kama mzao wa Ibrahim. Alitolewa katika lineage ya Ibrahim. Alikuwa ni mwana wa Daudi katika mwili. Kwa katika hali yake ya mwili Yesu alikuwa ni mwanadamu kweli. Kwa hiyo alipokuwa anaingia kama kuhani, alikuwa anaingia kwa ajili yetu. Tofauti na makuhani wengine, Yesu alikuwa peculiar. Tutaangalia huku mbele kwa undani zaidi. Yesu alikuwa hajaingia kwa ajili ya dhambi zake. Ndio maana huku nyuma anasema huyu kuhani huyu aliyekuwa Yesu alipokuwa anaingia, anasema mbali na kwamba alijaribiwa hakufanya dhambi. Sasa anayejaribiwa ambaye hakufanya dhambi anaingia kwa ajili ya dhambi. Ni tofauti na makuhani wa zamani. Makuhani wa zamani walikuwa wanaingia kwa ajili ya moja, sadaka kwa ajili ya dhambi zao; pili, sadaka kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanajitakasa kwanza, alafu wanawatakasa wengine. Tofauti na Yesu. Unaona Yesu anavyochukua nafasi hapa. Yesu alijaribiwa kwa namna zote, lakini hakutenda dhambi. Yet yeye anaingia kwenye hekalu kama mtu kuhani anayeenda kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hekalu analoingia hapa, maandiko anasema aliingia mbinguni. Na angalia anachosema, aweza kuwachukulia kwa pole wale wasiojua na kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hapo ndipo walichokuwa wanafanya manabii wa Agano la Kale. Walikuwa wanatoa dhabihu kwa ajili yao na kwa ajili ya watu wengine. Hiyo ndio kazi ambayo walikuwa wanafanya makuhani wa Agano la Kale. Na hapana mtu ajitwaliae, mstari wa 4, na hapana mtu ajitwaliae mwenyewe heshima hii, ila yeye mwenyewe aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Kwa hiyo anasema hakuna mtu aliyekuwa anajichagulia kuwa kuhani. Haruni aliitwa na Mungu akapewa ukuhani mkuu. Kwa hakujipa ukuhani mkuu. Kwa hiyo anaonyesha nafasi hiyo ya ukuhani mkuu alipataje. Mstari wa 5 anasema hivi, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake. Unaona anavyoonyesha ilivyotokea kwa yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, kumbuka tulisoma hii Zaburi ya 2 mstari wa 7, yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hapa anaonyesha kwamba Kristo hakujipa ukuhani, ila alipewa na Mungu kama alivyopewa Haruni. Maneno haya tulisoma kwenye Zaburi ya 2 mstari wa 7. Na tumesema nini maana ya mimi leo nimekuzaa? Alikuwa anazungumza habari za Yesu kuzaliwa katika tumbo la nchi, sio tumbo la Mariamu. Ukuhani wa Yesu Kristo tunaona akiwa amefanikisha kutoka katika tumbo la nchi. Tumesoma jana kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Tumesoma Kwenye masomo yaliyopita huko nyuma. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Ndio maana sisi ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Yesu akiwa ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Ndio maana sehemu nyingine anasema haoni shida kuwaita ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu wote tumezaliwa in the lineage of Jesus Christ. Kwa lugha rahisi, alivyo Yesu Kristo ndivyo tulivyo. Maana yake jinsi alivyozaliwa kutoka kwenye mauti yake ndivyo tulivyozaliwa. Na ushahidi ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kutoka mautini ndio maisha yetu ni kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Paulo anasema nilisulubiwa pamoja naye, nikateswa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye, na sasa uzima nilio nao ninao katika mwana wa Mungu aliyenipenda akafa kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo anapoishi ndani yetu, kila tunapotazamwa na Mungu anaona huyu amestahili kwa sababu alisulubiwa, kwa sababu alikufa, na sasa amefufuka na ananiishia mimi. Hiyo ndio ushahidi ya kwamba Kristo alipokufa, alipoteswa, akafa, akafufuka ni kwa ajili yetu. Kwa yeye alikuwa mtangulizi ili aweze kusafisha kanisa la wana wa Mungu, kutengeneza kanisa la wana wa Mungu ambao ni sisi. Sisi ni matokeo ya kufuka kwake. Maana yake Yesu asingekufa na kufuka, tusingekuwa na wana. Sababu yule mwana sasa ambaye ni Yesu Kristo, tumefananishwa na kufa kwake na kufuka kwake. Kuitwa kumefananishwa maana yake tumehusanishwa 100%. Tumebeba kule kuteswa kwake, kufa kwake. Ndio maana hatufi tena ili tulipie dhambi, hatufi tena ili kuangamiza utu wetu wa kale, hatufi tena ili tufanyike wana wa Mungu. Tunafanyika haya yote kwa sababu Kristo aliyefanya haya yote yuko ndani yetu. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa tujue. Kwa hiyo mwandishi anarudi sasa kwenye mstari wa 6, anasema kama alivyosema mahali, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Kwa hiyo anaonyesha ukuhani wa milele unatajwa hapa ni ukuhani wa Yesu Kristo kwa mfano wa Melkizedek. Melkizedek tutamsoma zaidi kwenye Waebrania 7. Hana mwaba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Amefananishwa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ya kumzungumzia Yesu Kristo. Kwa hiyo ananukuu kwa Yesu alikuwa amefanya kuhani kwa mfano wa Melkizedek. Na hayo yanapatikana kwa Zaburi ya 110, Zaburi ya 110 mstari wa 4. Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia habari za Yesu. Kwa hiyo Zaburi ya 110 mstari wa 4 haimuhusu mtu yeyote zaidi ya Yesu Kristo. Anasema Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Kwa mwandishi wa Zaburi alikuwa anataja promise ya Mungu ya Yesu kufanyika kuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Na wow, huo ulikuwa ni ukuhani, utabiri wa ukuhani wa Yesu Kristo. Mstari wa 7 anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hapa anazungumzia maombi ambayo Yesu alikuwa anayaomba, na haya maombi Yesu alikuwa anayaomba ili Mungu amuokoe. Naomba ueleweke tu, kumuokoa maana yake afufuliwe. Daudi ameeleza vizuri sana kwenye Zaburi kilio au maombi ya Yesu Kristo kwa ajili ya ufufuo. Haya maombi unaona kwenye Mathayo 26 mstari 39 na 44, Marko 14:36 na 39, Luka 22 mstari 41 na 44. Mathayo 26 mstari 39 kama unaandika na mstari wa 44, Marko 14 mstari wa 36 na 39, Luka 22 mstari wa 41 na 44. Kwa haya maombi alikuwa anaomba Yesu, sehemu nyingine alikuwa anaomba mpaka hari yake ikawa kama hari ya damu. Alikuwa anaomba kwa ajili ya ukombozi wake kutoka kwa wafu. Kwa sababu ukombozi wake kutoka kwa wafu ni significance kubwa yake ni ukombozi wetu pia. Anasema lakini alitii kusudi la Mungu. Kwa Yesu mwishoni alisubmit to the will of the Father to die so that he can save. Kufa kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Kwa Yesu alikufa ili sisi tupate ukombozi. Kwa hiyo alilia kilio kikuu sana. Ndio tunaona pale kwenye Zaburi ya nafikiri 22, Daudi anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hayo ni aina ya mauti ambayo Yesu alikuwa anayaomba, yalikuwa yanampa tabu. Watu wengi wanafikiri it was just physical death. Watu wengi wamekufa actually. Hata leo mume wako au mke wako akifa kwa ajili yako ili usamehewe dhambi zako, haitazaa matunda yoyote, kwa sababu ilikuwa sio kifo cha kimwili. Yesu alipokuwa anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, he was talking about separation. Uhusiano wake na Mungu uliingia doa kwa sababu alikuwa anatengeneza nafasi yetu na Mungu. Kwa yeye alipokuwa anasema umeniacha, he was not talking about dying physically. It was a spiritual death. Kifo cha Yesu Kristo alipokuwa anasema Mungu wangu Mungu wangu umeniacha, ndio kifo chake kikuu. Ndio kifo kilichomliza. Hiyo kutengwa na baba yake. Sio kitu kidogo. Ni kutengwa na baba yake. Kwa alitengwa ili tuwe accepted. Ni kama vile Yesu alipokuwa anaingia kwenye 18 kwenda kusulubiwa, alafu Baraba anaachiliwa. Kwa Baraba ambaye ni mwana wa baba na mwana wa Mungu Yesu Kristo anaenda kuhukumiwa ili Baraba anatoka gerezani. Ilikuwa ni lugha ya picha pia kutufundisha ukombozi wa Mungu. Kwa Yesu alisulubiwa kwenye nafasi yako ili wewe upate mahusiano mazuri na Mungu, urudi katika upendo wa Baba, urudi katika nafasi ya heshima mbele za Mungu, ukubalike mbele za Mungu, upewe msamaha bure. Kwa Baraba ni kama mimi na wewe. Kwa Yesu ambaye hakufanya kosa, tunajua Baraba alifanya fujo nyingi sana, lakini Yesu hakufanya fujo yoyote na mtu yoyote, zaidi ya kwamba aliishi bila kutenda dhambi, lakini akahukumiwa kama mwenye dhambi ili apate kuihukumu dhambi ndani ya mwili wake, ili iwe alama kwetu ya kwamba dhambi zimehukumiwa ndani yetu, kwa sababu ndani yake tulikuwepo. Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ndani ya Yesu Kristo ili asiwahesabie makosa. Kwa ndani ya Yesu Kristo Mungu hatuhesabii makosa ya aina yoyote, kwa sababu yote ambayo Kristo yamempata yamempata kwa nafasi yetu. Kwa hiyo haitakuwepo na double repercussion ya kwamba kwa sababu Kristo alikataliwa, kwa sababu hiyo sisi tumekubaliwa na Mungu kwa sababu ya mauti yake. That's simple gospel. Wanasema na alipokwisha kukamilishwa, mstari wa 8, na ingawa ni mwana alijifunza kutii mpaka mateso hayo yaliyompata. Mstari wa 8 anasema kwenye Waebrania 5. Kwa hiyo Wafilipi 2:7-8 anasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu kufa kwake ilikuwa ni kwa ajili yetu. That's simple. Mstari wa 9 anasema naye alipokwisha kukamilishwa, Waebrania 5:9, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele. Naona nataka uone maneno haya. Alipokwisha kukamilishwa, kukamilishwa maana yake ni nini? Kukamilishwa maana yake kufufuka. Alipokwisha kukamilishwa maana yake kupata ufufuo. Akawa sababu ya wokovu wa milele. Naomba unote hapo, eternal salvation. Wokovu wa milele ni sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kukamilishwa kwake, kufa kisha akafufuka. Wokovu wa milele ambao tunapokea kwa imani. Akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote, watu wote. Lakini watu wa aina gani? Wote wanaomtii. Kumtii hapa ni kumwamini. Akawa ukamilifu wa wokovu wa milele. Akatukamilisha kwa habari ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Kwa hakuna sehemu atakuja afe mtu mwingine kwa ajili ya wokovu wetu, kwa sababu mmoja alitimiza habari za wokovu wetu, na sasa sisi tumeokolewa kwa sababu ya mauti yake. That's simple and clear. That's simple and clear. Kwa ukiuliza concept of eternal salvation ni the product of Jesus dying and coming back to life, na kufufuka kwake. Mstari wa 11 anasema hivi, ambayo tuna mambo mengi ya kunena katika, okay, mstari wa 10, kisha ametajwa na Mungu kama kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek, huyo Yesu. Kwa Yesu ametajwa na Mungu kwa sababu ya kufa na kufufuka kwake kama kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek. Mfano wa Melkizedek, tutamwangalia Melkizedek vizuri sana. Kwa sababu ya mauti yake amepata nafasi ya kufanywa kuhani mkuu.
Mstari wa 11, ambaye tuna mambo mengi ya kunena kwa habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa hizi ni tuhuma ambazo mwandishi anapeleka kwa watu wanaoandikia waraka huu ya kwamba wamekuwa wavivu wa kusikia. Maana yake hawasikii na kusikia na kusikia na kusikia ujumbe waliokuwa wanapewa kwa habari ya kile ambacho Yesu amefanya kama kuhani mfano wa Melkizedeki. Anasema kwa maana yapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Maana yake anasema muda mrefu sana mmepata injili hii. Kama mngeendelea kusikia zaidi, sasa hivi mngekuwa walimu. Ndicho anachozungumza. Mkesha kuwa walimu. Lakini anasema nasikitika kwamba mnahitaji bado kufundishwa mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Maana yake anasema we are not going to deep things, kwa sababu hata yale ambayo tumeanza kueleza kwa habari ya ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo bado hamjaukamata. Mmechoka kusikia. Ni kama mtu ambaye amekuja God Standard Life Session ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ah, mtumishi, kila siku nazungumzia habari za Yesu tu, eti ukombozi tu, wokovu tu. Jamani, ufundishe hata vitu vingine, kwa sababu ya uvivu wa kuendelea kusikia. Lakini maandiko yanasema wazi, tunatakiwa tumjue sana mwana wa Mungu. Sio tumjue kwamba aliwahi kuwepo. No, tupate details za ukombozi aliyotupa. Tunapataje details? Kwa kusoma na kusoma na kusoma na kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kwa anasema kama muda huo wote ambao mmesikia habari hii, mngeendelea kuwa makini kwenye kusikia bila kuwa na uvivu, mngekuwa na bidii katika kusikiliza, mngeshaanza kuwa walimu. Lakini inabidi tuanze kuwapa hints za beginning. Tuanze kuonyesha mwanzoni namna ya kwenda kabla tujaenda kwenye mambo mengine. Anasema mnahitaji chakula cha awali. Mnahitaji elementary teaching. No. Kwa anaona kama watu waliokwama. Anasema wahitaji chakula kigumu. Mstari wa 13 anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa, anaelezea sasa kwa nini anazungumza hamstahili kupata chakula kigumu. Hajui sana neno la haki. Yaani hata hiyo kutojua neno la haki ni shida. Unajua mimi nimefundisha righteousness by faith mwaka mzima nikiwa pale Shamol Hotel, nikahama nikaenda Majestic Hall, nikaenda Single Garden ambayo tuko sasa hivi. Bado kuna watu walikuwa na doubt about righteousness by faith. Mtu bado anaweza akakujia na swali. Mwaka mmoja umefundisha mfululizo the same subject. Anasema Apostle, hivi kweli kwa alichokifanya Yesu ndio tunaokolewa tu hicho? Yaani bado ni light kwake. Yaani hajawa grounded. Sasa usichukulie poa swala la mtu kusikia. Ndio maana kuna watu wengine wanasikia kesho wanapinga. Kwa nini? Inahitaji bidii kuendelea kusikia. Ndio maana sehemu nyingine Paulo anasema they will not endure sound doctrine. Sababu sound doctrine is for endurance. You have to continue. Kwa sababu ukisoma Warumi habari za Yesu zimejaa. Ukienda Waefeso, Wagalatia, Waebrania zimejaa. Kama unachoka kusikiliza, maana yake hautaki kukua kwenye hilo eneo. Unajua unaposikia kuna stamina inajengwa. Unajua tangu uzaliwe mpaka uamini ya kwamba wewe ni mwanaume au mwanamke ni kwa sababu umesikia sana. Mpaka sehemu ukiingia kwenye wardrobe unajua aina ya nguo unayotaka. Umekuwa kwenye aware, umepata epignosis, exact knowledge. Kuna mtu ukimwamsha tu usiku, ukimwambia Yesu anakuja, anasema oh, Mungu nitaenda wapi? Unagundua ya kwamba haijakamata network haijashika bado. Bado hana uhakika na wokovu alionao. Bado hana uhakika na kile alichokiamini tangu mwanzo. Ndio maana wanatakiwa kuendure sound doctrine, kuvumilia kusikia, wasiwe wavivu, waendelee kusikia, waendelee kumsikia huyo Yesu miaka nenda rudi, until they become mature. Ndicho ambacho Petro anasema, basi wekeni mstari wa waraka wa kwanza Petro 2:1-3. Waraka wa kwanza Petro 2:1-3. Sasa basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Anazungumza mwenendo wa waamini. Anasema wekeni mbali mambo hayo. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo kuna kuukulia wokovu. Hatukui tupate wokovu, tumepata wokovu, tunakuwa katika wokovu. Lakini it has to be tunalishwa, tunakunywa hayo maziwa mpaka tunakuwa acquainted. Sasa now we want the food for the mature. But where is maturity? Maturity is a product of training. Siku ya kwanza ninawafundisha kwenye live session nilisema hivi, maturity is a product of continuous training. Especially kwa mambo ambayo ni mageni kwako, unatakiwa ufundishwe mara kwa mara mpaka ipate uhalisia kwenye nafsi yako, ipate uhalisia kwenye maisha yako, uanze kuproduce matokeo ya kile ulichosikia. Ndio maana kuna watu leo utawapa somo la imani, lakini kesho wanataka tabia zao zibadilike. Haiwi hivyo. Kesho waanze kutoa kwa upendo, waanze kuwa na mwenendo wa mwamini uliokamilika. No. Ndio maana tuna continuous training. Aweze kuwa na msimamo juu ya imani, lazima afundishwe ili akulie wokovu, sio apate wokovu, akue katika wokovu. Not to get salvation but growing through salvation. Yaani mimi kama mwanaume nikifundishwa namna ya kuishi kiume hainifanyi kuwa mwanaume, inanifundisha kuonyesha wanaume wangu. Kwa when we are taught about salvation kwa mtu ambaye tayari ameokoka, tunataka akue katika wokovu, amfahamu mwanzilishi wa wokovu wake Yesu Kristo, ili awe stable in faith. Ndicho ambacho anazungumzia hapa. Anasema yatamani maziwa yasiyogoshiwa mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema na mwenye fadhili. Kwa kama mmeonja, endeleeni kula. Bakini kwenye mstari muendelee kupata chakula. Mstari wa 14 anasema hivi, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Watu wazima wa aina gani? Ambao akili zao zimezoeza kutumiwa kupambanua mema na mabaya. Hapa anapozungumza kupambanua mema na mabaya, hazungumzi kutenda mema na kutenda mabaya. Anazungumza mambo halisi ya imani na mambo yasiyo ya imani. Kumbuka topiki yetu ni nini? Faith tangu mwanzo. Faith in Christ. Kwa aweze kuchanganua hii kipi cha imani, kipi sio cha kiimani. Lakini anakomaa mpaka anafika sehemu he's acquainted, amekamata, anaelewa. Bwana asifiwe. Kwa ni matokeo ya kufundishwa. Kwenye Waefeso 4, nataka nimalizie na hapa. Waefeso 4:13 hadi 14 anasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo anasema hivi, ili tuweze kuwa stable, hila zisichukue, tusidanganywe na watu kwa habari za imani, lazima tumfahamu sana mwana wa Mungu. Nataka uone neno kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo kumfahamu sana Yesu Kristo ni kitu kinachohitajika, kwa sababu ndiyo inayotupa shield, ndiyo inayotupa ngao dhidi ya mafundisho mapotofu. Lakini Petro anaonyesha ya kwamba tukiendelea kunywa sana mpaka tukaanza kula maturity food, kuna tabia mbaya ndani ya waamini zinaanza kufa, kwa sababu nao wana display tabia ya Kristo, kwa sababu wamemla Kristo, wamemnywa Kristo, wamemuona Kristo, wamemtazama Kristo, macho yao yanamuelewa Kristo, maisha yao yanamuelewa Kristo, wataanza kumuishia Kristo. Kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu ndiyo inayofanya Wakristo wasichukuliwe na upepo wa mafundisho potofu, lakini pia inawafanya Wakristo waweze kuwa na maisha yenye matokeo yanayofanania na Kristo. Kwa hiyo tukimpunguza Kristo, tunapunguza udhihirisho wa Kristo ndani ya waamini. Tukiacha kufundisha habari za Kristo kwa undani sana, watu hawatajua uhalisia waliye naye. Kumbuka, kujitambua ni kumtambua yule anayefanana na wewe. If we reveal Christ, people know Christ and become like Christ. They miss Christ, they see themselves, they become like themselves. Kwa kama kila siku tunawafundisha mafundisho ya kuwafunua wao wenyewe, ya kufunua wachungaji, ya kufunua wanasiasa, ya kufunua wachumi, ya kufunua politicians, ya kufunua watu wengi, tukifanya hivyo na huku hawamjui Kristo, they become like them. Hello. Kama political message ndio zimejaa kanisani, watu watakuwa wanasiasa. Hello. Kama masomo ya uchumi ndio yamejaa kanisani, watakuwa wachumi. Kama masomo ya uongozi yamejaa kanisani, watakuwa viongozi, lakini hakuna siku watakuwa kama Kristo.
Umeona tofauti yake? 'Cause they become who, nisikize vizuri, not what. They become who they are feeding on. We are what we eat. Tunakuwa kwa namna ya wale ambao tunakula kwao, yani tunamla. Kama ujumbe wa Yesu Kristo ndo una nguvu, we become like Christ. Kama ujumbe wa vitu au mtu mwingine ndo una nguvu, unakuwa hivyo hivyo. And that is deadly. Na hii ni hatari sana. Kwa hili tusiwe watoto wachanga, we must be trained. Na sisi we must be bidii. We must be diligent in listening. Lazima tuwe na bidii katika kusikiliza, wasikivu kwa habari ya Injili. Usichoke kwa sababu huyu mtu anafundisha sana habari za Yesu. You need that. Sikiliza, ukimkuta mtu anayefundisha habari sana za Yesu, msikilize huyo mtu, maana punde utaanza kuona Yesu akitembea duniani ndani yako. Maana punde utaanza kuona maisha ya Yesu kwenye familia yako. Utaanza kuona maisha ya Yesu kwenye matendo yako. Utaanza kuona tabia za Yesu aliyefufuka zikifufuka na kuishi ndani yako. Only kama Kristo anafunuliwa ndani yako. You miss Christ, you miss everything. You understand what I mean? Kwa ni maneno ya muhimu sana. Amesisitiza sana kumfahamu mwana wa Mungu sana. Kumfahamu mwana wa Mungu sana. Na kwa hiyo leo tunaishia hapo. Maana yake leo tumejifunza Waebrania 4 na Waebrania 5. Kwa hiyo kesho tutaendelea na Waebrania 6. Kwa hiyo tumewawahi wale ambao kwenye WhatsApp groups ambao tumefanya chapter moja.